Katika kuhakikisha Tanzania inaendana na nchi nyingine katika kasi mabadiliko ya sayansi na teknolojia bila kuathiriwa na mabadiliko ya tabia nchi, serikali, mashirika mbalimbali wametakiwa kutumia teknolojia kwenye kazi zao ili kuendana na kasi ya teknolojia kwa manufaa ya taifa na mwananchi mmoja mmoja. Vitabu. Hali hii inaifanya kampuni ya Cops Corporation kuja na kitabu biashara ambayo
Kompyuta siku hizi, hata hizi simu ni kompyuta bwana, unayo mkononi, unaweza ukatoa maelekezo katika biashara zako, ukatafuta taarifa zozote kwenye kiganja chako, si unayo kompyuta sasa hivi? Labda una duka lako liko huko Mbezi Beach kule, lakini unapata taarifa zake ukiwa hapa, wakati unazunguka unafanya shughuli zingine huko mjini. Kwa ndio maana tumekuja na kitu kitabu biashara. Kwa hiyo biashara yako iwe kiganjani mwako.
Biashara ya mtandaoni ni moja biashara ambayo kila wakati imekuwa ikiripotiwa kukumbwa na utapeli, hali ambayo imefanya watu wengi kuogopa kujihusisha nayo, ingali na manufaa makubwa. Je, kitabu biashara inakuja na suluhisho gani? Huyu hapa meneja ufundi na miradi kutoka kampuni ya Cops Corporation, Jacob Mzenji, anabainisha.
Itamsaidia mfanyabiashara kupunguza au kutokomeza wizi wa fedha na bidhaa zake. Nafikiri hiyo inaeleweka. Lakini pia ataweza kujua faida au hasara za biashara yake. Lakini pia ataweza kupunguza au kuondoa sehemu ya utunzaji wa documents au vitabu vyake vya biashara, kwa sababu tunajua kabisa unaweza kukuta mtu ana chumba chake special ameweka records za mavitabu ambayo ameyatunza tokea miaka hiyo na miaka hiyo, lakini akiwa na application yeye ni anavuta tu data, labda anataka data za mwezi huu mpaka mwezi fulani.